Nakumbuka mwaka wa 70, 70, 70, 70, 77. 77 kulikuwa na ndugu yangu mmoja, huyo ndo alinivurugaga akili. Tulikuwa tunahubiri pale nani hapa Kariakoo. Vita vya Uganda na Tanzania ilikuwa mwaka gani? Ya 78. Sasa ule mwaka 78 yule rafiki yangu tulikuwa tunahubiri naye pale Kariakoo. Aifurahisha. Kuna mtu mmoja alikuja na mshipa unamsumbua kabisa. Alienda pale akampiga teke, tap! Mshipa ukaondoka. Nikasema huyu jamaa mchawi nini huyu? Unaona? Miujiza alikuwa anaifanya ilikuwa inanichanganya. Vilema alikuwa anawainua namna hii, anamnyanyua juu, anamrusha, akimwachia anatembea. Sasa sisi hapo tuko machinga tunaangalia ule mchezo, sema amen. Ndio maana kuna kitu kinaitwa kujifunza mwanangu. Usiingie polini bila kuelekezwa, utatoka na maono ya ajabu mwanangu. Vichaa alikuwa anawasimamisha dakika moja. Nilikuwa nachunguza maisha yake. Alikuwa kwa yeye anashiriki pale kanisa la Temeke, kwamba pale madhabahuni kuna kisima cha kubatizia. Kwa hiyo wakibatizwa akimaliza maji huyo anaondoa. Yeye kwa wakati wake anakuja anatumbukia umo wapi? Ndani. Madhabahu iko juu, anaweza akapiga pale wiki mbili. Mimi nilijaribu siku moja nikaona nakosa pumzi nikanyanyua. Sema amina. Mimi nakwambia kuna watu. Yule bwana alivyoenda Bible school alisoma kwa muda wa miezi mingapi? Mitatu. Baadaye akachukua vitabu vyote vya Bible school vyote akavikusanya akavichoma vyote moto. Alafu akaambia tu yule mission, huu ni ujinga mtupu, mimi nimeitwa kuihubiri Injili. Nakupa the true story, tafuta senior bishops watakueleza habari yao. Hata hao wote unaona wahubiri wakubwa unaowaheshimu hapo Dar es Salaam, wao wote walikuwa wajukuu kwa huyu bwana. Huyo bwana alivyotoka pale akatoka, miujiza inaendelea inaendelea endelea. Baadaye akaja akabadilika, akabadilika, mwanzo alifukuzwa, akaendelea huko Ifakara wapi na wapi hivi na hivi. Baadaye akaja tu akaambiwa Mungu amemfunulia wamama wasivae sidiria, umenielewa bwana? Halafu ikaenda hivi ikaenda hivi ikaenda hivi ikaenda hivi ikaenda hivi, baadaye vikaenda hivi hivi na hivi. Aliacha neema. Hivi ninavyozungumza ni mvuvi wa samaki. Nikiwa Bible school mwaka ule wa 78 nilikutana na waombaji. Jamaa mmoja alikuwa anaomba isivyo kawaida, mpaka mimi nikikaa naacha maombi namwangalia yeye, nikaona ni mwanafunzi. Aliomba ombi moja lilinigusa sana. Mungu, kama unajua nitakutenda dhambi, hurabasha niue. Nikashtuka. Huyo alichanganya. Mi pamoja na mikesha yote tulikuwa tunafanya huko na huko. Hapo nilifika kiboko, nikamsikiliza hivi, usingizi ulitoka. Nikasema haya ndio maombi original haya. Nikaamua na mimi kwenda kwenye pembe ili niaige. Katika jina la Yesu Kristo, kama unajua kuna siku nitakwenda dhambi, nikashindwa.